Alafu si nilisikia kuna siku ulikuwa unasikiliza ile nyimbo ya Yammi.
Yammi. Yammi namsikiliza sana.
Muziki wake mzuri bwana.
Namzimia kiufupi. Dem fulani anajua sana. Si ametoka nani kwa wanaojua.
Amepikwa vizuri.
Katoka African Princess. Kwa hiyo lazima kuna namna fulani uwe mtu pale.
The African Princess.
Si unajua? Kwa hiyo Yammi ana jambo. Napenda sana ile ngoma yake na Barnaba.
Yeah, ile ni Busu.
Kwako nimezama penzi sijui na nini na nini na nini.
Ni Busu remix.
Bonge moja ya ngoma. Kwa hiyo namkubali.
Da, sijui ilikuja kuwaje Yammi naye eti anataka eti akapumzike jamani, anataka afe. Yaani msanii kama Yammi kwa umri wake, namna ambavyo sasa hivi ashajipata fulani hivi kwenye muziki wake. Kweli jamani, mapema hivi na mashabiki wakaanza kumwambia, niliona watu wazima wanamwambia kwamba we kama unaenda nenda, watu tuna shida nyingi sana tushakutana nazo hapa duniani. Wewe kwa umri unakutana na shida gani ambayo kuchanganya utake kufa ndugu yangu?
Hivi anamwambia vile nani?
Haji huyo Manara, Haji Sunday Manara kaka.
Sema Haji kakutana na makubwa naye. Ana haki ya kusema kama hivyo. Sababu wewe mvu mweke Yammi kwenye viatu vya Haji, angeweza kusurvive.
Hawezi kusurvive.
Kwa hiyo ni sawa Haji alikuwa anamwambia vile, lakini Yammi tutakiwa tujue nini ambacho kimemfanya mtu anasema vile. Unajua kifo huaga, heshima ya kifo huaga akinaga taarifa. Kwa hiyo huwezi kumuona mtu kaaga eti mimi jamani mimi nakufa kesho kwa elini.
Kifo kina tena.
Umeshanielewa? Ukishamuona mtu kama hivyo unajua kabisa zile dharau. Ehe. Wa sio kweli bwana.
Haya majani haya ndugu yangu ya mpaka kichwani yani.
Muona bwana. Kwa hivyo Yammi alichokifanya yeye hatujui ni nini ambacho alikuwa anakipitia. Umeshanielewa? Kwa wenzetu they care.
Yeah, sure.
Watu wangemtafutia mtu wa saikolojia wakae chini. Na mimi na imani Yammi kuna sehemu kapita kaona hawezi kuendelea. Sio, umenielewa? Industry ina mambo mengi sana.
Kabisa.
Na Yammi ni kijana mdogo. Kwa hivyo hatujui kama ni industry imemfanya vile ama ni nini, lakini kama amesema pia aombewe msamaha, kwa hivyo kuna kitu huenda kinamtafuna.
Sasa kingine ambacho kilinishtua ni kwamba eti ametaka asaidiwe kuomba msamaha Nandy pamoja na wazazi wake.
Ndio nakwambia sasa kuna kitu kinamtafuna kwenye moyo wake.
Sasa watu wakapeleka mbali wakasema kwamba muziki ni ushetani, na kuna kaka zake ambao walimwambia huko nyuma. Niliona hata Hassan Mwakinyo pia aliposti kwenye Instagram akaandika kwamba mdogo wangu Yammi, mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kabisa kukuambia kwamba kaa mbali na ushetani, muziki ni ushetani, kama umeingia huko kuwa tayari kwa lolote, na ukasema kwamba nitakuwa makini. Kwa hiyo kilichotokea sasa ndo kila ambacho mimi na wewe tunaulizana hapa msituni ndugu yangu.
Ndo nachokisema sio mara ya kwanza kuonekana kwa Yammi. Vanessa Mdee unakumbuka juzi tulikuwa tunamkumbuka? Vanessa naye alisema hilo swala, muziki ni ushetani, kuna mambo mengi sana alilia.
Wakati anakataa anasema fanye tena muziki.
Lakini sikumbuki vizuri kwenye record zangu, kuna msanii pia aliwahi kusemaga the same kama alivyosema Yammi. Akiweka wazi kwamba anataka kujiua. Lakini ilikuwa project. Kwa hivyo kwenye muziki kuna vitu vingi.
Yeah.
Either inaweza ikawa project pia.
Hata Nandy pia si unakumbuka, Nandy pia alifanyaga drama zake, ilikuwa nyimbo yake fulani hivi.
Ni Nandy, yeah. Kwa hiyo kunaweza pakawa ni stunt ya kutengeneza ile attention ya project yake, au la kuna kitu anakipitia Yammi, inabidi afanye nini?
Asaidiwe, apewe msaada wa akili.
Apate msaada. Ya, watu wanaendaga wanakufa, unajua. Hivi hivi kimasiara.
Kabisa.
Mtu anaweza akaenda akafa kutokana hawezi kuvumilia kile kitu ambacho anakipitia. Kwa hivyo inabidi watu wa karibu wa Yammi pia wasichukulie kama masiara. Na kwanza wamwangalie, wajue either kama ni project na nini, lakini kama sio project basi Yammi anahitaji msaada wa saikolojia, kwa sababu kufikiria kujitoa uhai sio kitu kidogo.
Wa haraka kabisa.
Unajua kila mtu anaishi na anapambania kila kitu kwenye maisha kwa sababu ya uhai. Wote tu survive.
Yeah.
Surviving is winning. Sasa kama surviving is winning afu mtu anataka kujiua, means haoni sababu ya yeye kufanya nini? Kuishi. Ile sababu sasa iliyomfanya asione sababu ya kuishi ndo tunaitaka, lakini sio kitu cha kawaida kukuta mtu anakitamani.
Mbuzi anapiga kelele utafikia jana leo bwana.
Kifo kinauma.
Majani yote.
Yule mbuzi unamjua ni wa nini?
Wani.
Unamjua mbuzi wa nini yule?
Mbuzi wa nini? Labda mbuzi mwitu.
Yule mbuzi supu yangu ile baada ya ubingwa nimeshamaliza kila kitu kwenye ligi kuu.
Kaka maliza ya mambo hajaisha.
Siwezi kumaliza mpaka nimemaliza. Kwa hiyo Naendelea, sijamaliza. Ni kwamba msimu bado.
Msimu mpya huu 0 0 0.
Msimu bado, nimekupiga hizo mbili. Na wewe mwenzako naye mwenye kombe.
Tushahama kwenye mada ya Yammy, tumekuja kwenye masuala ya dabi.
Ah, speaking of derby. Bwana, si unajua tena unajua ulimwengu achana na Yammy.
Muona mambo haya. Mdogo wangu Yammy bwana tu.
Yammy atulie, atulize komwe. Alafu watu wa karibu wa Yammy wamfuatilie kwa karibu wajue.
Aache mapepe.
Huenda ni mapenzi tu kaachika, labda naona kama vile dunia
Atulie. Yani kama ni bwana mpya anamchanganya, asije kutuchanganya mpaka mashabiki.
sina nili. Mimi namwombea Mungu amuonekanie
Mwenyezi Mungu amuonekanie.
Yammy mtoto mzuri.
Si Yammy tunakupenda afu unaujua muziki. Kwani utetee mambo yako bwana?
Alafu mtoto mzuri unatakaje kufa? Wewe kufa kunatakwa? Eti wewe ushaona wapi nani anataka kufa?
Wewe Yammy wewe.
Wewe unakataa ugali Yammy? Unaujua ugali wewe?
Yammy unajua ugali kweli wewe Yammy.
Hem, kausha. Yaani katika kitu sikiweke kwenye option zako ni wewe kujitoa uhai, kwa sababu bado kama kuna tatizo lolote bado hujalifix.
Ni masuala kutaka kujitoa uhai.
Utakuwa umekufa wewe na tatizo lako limebaki pale pale. Kwa hiyo Yammy kafa na matatizo yake. So
Kama maisha ya mjini yanakushinda uje tukulete msituni huku uishi na utafanya muziki.
huku kuna mambo mengi ya kufanya. Kama mdada mzuri kama wewe unaweza ukapika, ukawinda nani?
Ukaishi vizuri na ukafanya muziki vizuri tena una shoot video yako vizuri huko, unaona milimani huko.
Ukawinda tengele, ukawinda matengele.
Kwenye mawe. Ukala nyama ya panya, mbwa mwitu, chui.
You never know. Yeah, watu wa karibu wamchukue kama vipi wamlete. Wape nanili, wape address.
Nandy kwa Nandy, ngoja. Kwani nataka kuniambia eti alisema eti tumsaidie kuomba msamaha kwa Nandy. Haya, Nandy amemfanya nini?
Nandy kwani na Nandy kwanza, kwani
Nandy sikasema kwanza alimsamehe hela yake ya kufanyaje, akalipa milioni 100 akasaidiwa kulipa.
kila kitu kimeisha.
Sasa alisema mwenyewe alikuja kutamba.
Wala Nandy hamchukii, wala Nandy hamchukii. Asa msamaha nini?
Eti kwa wazazi wake. Haya, labda kwa wazazi wake kitu kimoja, kwa sababu alikuwa mtu wa dini. Si ndio?
Yeah.
Mama alikuwa wa dini sana. Na yeye wakati anakuja pale anatambulishwa The African Princess mwanzoni mwanzoni alikuwa dini, kuvaa mavazi marefu na nini na nini. Baadaye tukaanza kuona vitovu.
Kujistiri vizuri. Kile kitovu. Hebu endelea.
Ndugu yangu mpaka nimestuka.
Hebu endelea kwanza.
Kile kitovu sawa. Tukaanza kuona vitovu, nguo fupi, yani picha picha fulani za hatari, mpaka watu wakaanza kujiuliza hivi Yammy kweli bado wazazi wake bado wanamsikiliza kama ilivyokuwa awali wakati anaanza muziki?
Alafu mimi nishawahi kufikiriaga kwa nini Yammy
Mixa mahusiano na Mbosso. Ai Yammy, ai nimechoka mimi.
mimi niliwahi kufikiriaga kwa nini Yammy asingejiita kitovu.
Mimi nachoka bana.
Yaani da.
Hilo jina Kitovu.
Kitovu. Au ndo kitovu uzembe?
Kumpa jina jipya ndugu yangu. Unataka kumpa jina jipya mjini?
Simpi, yani kwa sababu ukikiona kile kitovu siku zote, ukiona sura ya Yammy kwenye akili yako kinakuja kitovu.
Kinakuja Kitovu.
Kwa hiyo mimi nahisi Yammy angejiita kitovu ingekuwa ime make sense. Kwa hiyo kama anaweza kuacha kujiua afu akajiita Yammy kitovu itakuwa
Alafu akajiita Yammy Kitovu. AKA Kitovu. Itakuwa ni busu la la la. Ni kubusu.
Yammy maisha matamu. Hamna kufa.
Hamna kufa Yammy.
Usiache ndala Yammy.
Yammy unaacha hela zote hizi duniani hapa.
Umenifurahisha sana. Eti asipokufa jiite nani?
Ajiite Kitovu.
Yammy kitovu.
Yammy AKA Kitovu. Ukiona sura ya Yammy tu unawaza kile kitovu.
Unawaza kile kitovu. Alafu kile kitovu waga kawaida yake kuna kiukamba kinapitaga. Either kwa juu au kwa chini ya kitovu.
Au kwa chini ya kitovu. Kuna namna na kisetigi.
Oh my my.
Kuna namna na kiwekaga wekaga yani.
Alafu eti kife kile kitovu.
Alafu kuna vinguo vyake anavipatiaga kuvivaa Yammy yani.
Yaani kuna alafu vile vinguo vyake kama vina galuksi. Yaani ukiangalia
Vina kamba kamba yani.
kile kiuno kama mwisho wa nguo ya kitambaa tu. Alafu kimepita. Kwa hiyo ukimwona tu Yammy, yani akili yako inakuja kile kitovu. Kwa hiyo usife bana. We love you, we love you.
Yammy.
Piga ngoma.
Bana sio mchezo.
Kama mziki umekushinda fanya maisha mengine, lakini kufa sio option.
Kwa maisha mengine.
Kufa ni lazima. Na wewe huwezi kutaka.
Na kama kuwakosea wazazi, omba msamaha kwa sababu wazazi wenyewe wanajua muziki riziki.
Yeah. Omba msamaha. Kabisa.
Muziki riziki.
Watu mbona kibao hapo wameshakatazwaga na wamefanya na maisha yao yameenda.
Wazazi tushawakosea sana, tunaomba msamaha. Maisha yanaendelea, muziki riziki, kama siku kuharibia nini nini nini, bado poa.
Kabisa. Kabisa, wewe fanya kile ambacho moyo wako unataka kuwa na amani, lakini maamuzi hayo unawafikiria sio maamuzi sahihi sana.
Kabisa.
Muda wako wa kufa utafika bana. Acha mapepe, acha kuwa kifo.
Hala.
Hala.